Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Polisi nchini Kenya wamesisitiza kuwa mabaa pamoja na migahawa vitafungwa majira ya saa 1 jioni licha ya Rais Uhuru Kenyatta wa taifa hilo kuondoa amri ya kutotoka nje majira ya usiku iliyodumu kwa kipindi cha miezi 18. Huduma ya kitaifa ya polisi katika taifa hilo NPS imesema kuwa kufuatia kuondolewa kwa zuio hilo linalohusiana na maambukizi ya virusi vya korona lililoondolewa na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa sherehe za sikukuu ya Mashujaa, amri ya kufunga mabaa ifikapo saa 1 usiku itaendelea kudumishwa kwa sasa. Agizo la NPS linakinzana na taarifa ya awali iliyotolewa na Waziri wa Utalii Najib Balala kwamba shughuli katika sekta ya utalii zitarejelea hali ya kawaida. Rais Kenyatta ametaja hatua kubwa katika kampeni ya chanjo ya COVID-19 ya Kenya wakati wa kuondoa amri ya kutotoka nje ambayo ilianza kutekelezwa tangu Machi mwaka 2020. Pia amesema makanisa yataruhusiwa kuongeza idadi ya waumini hadi theluthi mbili ya waumini wao. Kundi la kutetea maslahi ya wahudumu wa sekta ya burudani katika taifa la Kenya limesema kuwa zaidi ya mabaa 15,000 na migahawa imefungwa tangu mwezi wa Machi na wafanyakazi 90,000 wamepoteza ajira zao. Kesi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Floribert Chebeya na Fidel Bazana waliouawa katika mwezi wa Juni mwaka 2010 imeendelea siku ya Jumatano Oktoba 20 huko Kinshasa. Habari zaidi zinasema kuwa kuripoti mahakamani kwa watuhumiwa hao wa mauaji hayo kumetoa mwanga mpya. Kanal Daniel Mukalai, Kamishna Jacques Mugabo na naibu kamishna Dudu Ngoi Ilunga walisikilizwa kila mmoja baada ya kutoa maelezo yake. Hata hivyo, maafisa hao watatu wa polisi wametofautiana kuhusu jukumu la kila mmoja katika mauaji hayo. Kwa mara ya kwanza, Dudu Ilunga amekiri kuwafunga pingu wanaharakati hao wa haki za kibinadamu Floribert Chebeya pamoja na Fidel Bazana. Jacques Mugabo amethibitisha kushiriki katika mauaji ya wanaharakati hao kwa kuwabana pumzi ili wakose hewa. Daniel Mukalai alimshtaki inspekta mkuu wa zamani wa polisi John Numbi kwa kuamuru uhalifu huo na kumshinikiza atekeleze aliyoyataka. Mawakili wa upande wa mashtaka wamedai kuwa uhalifu huo ulitekelezwa na maafisa wa serikali na kuonesha kuwa ni mauaji yaliyopangwa katika ngazi za juu za serikali. Wakili Peter Mgomo, mwanasheria wa familia za wahanga, anasema kuwa wote wanaowazungumzia sio watu wa kawaida, lakini ni maafisa wakubwa wa nchi hiyo ambao wameshiriki kwa njia moja ama nyingine katika mauaji ya wanaharakati hao wa haki za kibinadamu. General Zelwa Katanga anajulikana kwa jina la Jaja, ambao ni miongoni mwa washutumiwa wa mauaji hayo, anataka uthibitisho kuwa Fidel Bazana, mshirika wa Floribert Chebeya, alizikwa katika shamba lake. Mji mkuu wa mkoa wa Tigray, Mekele, katika taifa la Ethiopia, umekumbwa na mashambulizi mapya yaliyoendeshwa na jeshi la anga la Ethiopia siku ya Jumatano Oktoba 20, mashambulizi ambayo yamejeruhi watu 8, na hiyo ni kwa mujibu wa duru za hospitali. Siku ya Jumatatu, mashambulizi ya anga dhidi ya mnara wa mawasiliano yameua watoto watatu na kujeruhi raia kadhaa, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa. Habari kutoka katika uwanja wa mapigano bado ni ngumu kuthibitisha, lakini kinachoonekana ni kuwa mapigano yamezidi tangu Oktoba 11 serikali ilipotangaza kuzindua mashambulizi makubwa dhidi ya waasi katika jimbo jirani la Amhara, ambapo kunaripotiwa mapigano makali. Msemaji wa serikali ya Ethiopia kwa upande wake amekiri kwamba jeshi la serikali limetekeleza shambulio hilo dhidi ya kiwanda kinachotumiwa na waasi wa Tigray, kiwanda ambacho kwa mujibu wa msemaji huyo hutumiwa kwa mafunzo na kwa utengenezaji na ukarabati wa silaha kubwa. Waasi wamekanusha madai hayo wakisema kuwa ni sehemu ya kutengeneza magari iliyoharibika na ghala la matairi. Kauli hizi zinazokinzana ni katika kuonesha awamu mpya ya mzozo. Mawasiliano yamekatwa tena, haiwezekani kujua kwa uhakika hali katika uwanja wa mapigano. Mapigano makali yameripotiwa karibu na mji wa Dessie pamoja na Kombolcha, njia muhimu ya kimkakati kwa kudhibiti jimbo la Amhara. Marekani imelaani kwa kuongezeka kwa mapigano katika taifa hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Ned Price amesema kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter Jumatano wiki hii kwamba ameona ripoti za kuaminika za mashambulio kati ya mji wa Mekele pamoja na viunga vyake, na kuwa Marekani imelaani kuongezeka kwa vurugu ambazo zinaweka raia katika hatari, huku serikali ya Ethiopia pamoja na chama maarufu cha ukombozi cha Tigray wanatakiwa kumaliza vita na kuanza mazungumzo haraka iwezekanavyo. Ripoti mpya mbili zilizotolewa hivi karibuni zinaonyesha matatizo ya kiafya yenye kuchangiwa na mabadiliko ya tabia ya nchi yanazidi kuwa mabaya zaidi kote ulimwenguni. Ripoti hizo za kila mwaka ambazo zinatolewa na mwongozo wa jarida la afya la Lancet zimerekodi viashiria 44 katika mwenendo wa kiafya ulimwenguni vyenye kuunganishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwemo vifo vinavyotokana na ongezeko la joto, magonjwa ya kuambukiza pamoja na njaa. Mkurugenzi wa utafiti wa mradi wa jarida hilo uitwao Lancet Countdown, Marina Romanello, amesema hali ya yote hayo kwa pamoja inazidi kuwa mbaya zaidi. Ripoti hizo kwa mwaka huu zimetolewa zikiwa na ujumbe mmoja ulimwenguni wenye lengo la kuhimiza ustawi wa hatma ya kiafya duniani kwa zingatio la mwelekeo wa hatari kutokana na hali ilivyo hivi sasa. Taifa la Korea Kusini limezindua roketi yake ya kwanza kutengenezwa katika taifa hilo, kupiga hatua katika harakati za nchi kwenye sayansi ya anga za mbali. Roketi hiyo ya Korea inayojulikana kama Nuri imeondoka Goheung, karibu kilomita 500 kusini mwa Seoul. Rais Moon Jae amesema kuwa gari hilo limekamilisha mpango mzima wa safari, lakini ilishindwa kuweka kielelezo cha satellite yake katika mzunguko wa dunia. Uzinduzi kama huo ni muhimu katika mpango wa anga, lakini huenda ikawa na vifaa vya kijeshi. Korea Kusini inakimbizana na Korea Kaskazini katika uundaji wa silaha, nchi zote mbili zikijaribu silaha zao mpya hivi karibuni. Kaskazini imefikisha satellite yake katika mzunguko wa 2012. Nuri imegharimu Korea Kusini karibu dola bilioni 1.62 hadi kukamilika kwake baada ya matengenezo. Roketi hiyo yenye uzani wa tani 200 na urefu wa mita 47.2 ina injini 6 za mafuta. Katika maoni yake, Rais Moon amekiri uzinduzi huo haukufikia malengo yao, lakini akaongeza kuwa sio muda mrefu kabla ya kuweza kuzindua kikamilifu katika njia iliyolengwa, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Korea Kusini inapanga kufanya majaribio mengine manne ya chombo cha Nuri hadi mwaka 2027 ili kujiimarisha, kulingana na taasisi ya utafiti wa anga ya Korea ya Nikari ambayo inasimamia uzinduzi huo. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.